Hapa naona kimeumana. Jana ndio ile siku kulikuwa na memorial service pale Kiambu, sijui ni CFF ama ni whatever place. Sasa na yeye kumbe Shiru wa GP ameanikwa. According to tuko hapa unaona wanasema Shiru wa GP has spilled the beans after accompanying Tash to see a lawyer. Na sasa naona watu wanakemea Shiru wa GP. Before we go far, allow me niwasomee hizi comments tuone vile Wakenya wanasema. So it's like Shiru wa GP anataka watoto wakae na Tash. That's why they are seeking help before mazishi iishe akiwa na Tash. Hapa, Kanyari was doing all the responsibilities to the kids without complaining despite Betty being married to Tash. Kanyari apewe watoto wake, labda Tash even loved Betty 'cause Kanyari was there for his kids. Where? Now you see why ladies tell kids that their father alikanyagwa na lori even is alive. The river will definitely find its course. The children will win. Blood is thicker than water. Wait when they grow up, the father is there. I can predict a wedding upcoming. Let children stay in the hands of their grandparents and Tash be helping them, visiting them in their grandparents' hands when more acknowledged. Then if their biological father needs to seek help, pass through the parents as they help, as they had left him when their mother was alive. Does Shiru have two husbands also? Someone's advising him wrongly. Si akazae wake alee. People can fight for the kids, but at least they are grown-ups. They know their bloodline. Child custody. Yes, but the children will talk for themselves who wants to stay with. This is not a big issue. The court will listen the kids if it's happen. Shiru, stop this madness. Let Kanyari kids mourn their mother peacefully. Watoto ni wa Kanyari, si wa huyo Tash. Mbona unyime watoto haki yao? He was only married to their mother, not kids. We? Who? The kids are for Kanyari. Ai? Kanyari, I will connect you with my lawyer, Elisha Ogwaya. Tutajua tu story hata bila kuguza hiyo link. I see Tash marrying Shiru. Then tuseme huyu mnaita Tash, he remarries, watakuwa wanalea watoto wakiwa kama watoto wameadopt ama kama Shiru wa GP, can you listen to yourself? Have you ever seen a step parent taking care of kids when one spouse is dead? Anadhani they go to their parents. Afadhali they go to their parents. Mtoto ni wa watu wawili, baba na mama, na in case tutengane, kila mmoja wetu ako na right za kuona watoto na kuwalea. Kama mwenye anaishi na watoto akufe ama ashikwe na ugonjwa kiasi ya kwamba haezi jielewa, yule mwingine ako na right za kukaa na watoto. Hata court haiwezi kubali mzazi mmoja akiwa stable, watoto walelewe na mtu mwingine, labda watoe donge donge nono kwa lawyer na kuwe kuna kitu wanataka. The real case is on property. Betty had not children. There is no way Tash will win the child custody case. Maybe property they had acquired together. So these people, this Tash is after Betty's property, si ndio? Blessings come from biological father, not from sweet daddies. Children are not your property. Children belongs to the father. No such will prevail or understand the test. Oh yeah, I feel Kanyari also has rights on those kids.
They are his by blood. Stori za maloya tena. Nyasi ndio huumia. Na si Tash azalishe wake awachane na mbegu ya Kanyari. Eish. Some people are just dumb. Do you think it's easy to harm your bloodline? Indifferences occurs when the truth remains. Indifferences occurs but the truth remains. Blood will always be thicker. Kanyari achukue watoto wake. Shiru wants to inherit Betty. Ogopa marafiki. Haya. Shiru wa GP single or married? Is Shiru wa GP single or married? Let her show up husband. Danson Omari says that after Betty Bayo's funeral, Kanyari will be given full custody of his children. He argues that since the law is clear that the biological father has absolute right over his children, Tash will have to surrender the kids. He further states that Kanyari is a capable father who has been present in his children. Nothing will prevent him from living with them, and even if he wasn't present in their lives, they must be surrendered to him. Tash will only be allowed to visit them as any guest because his only link to them is not alive. Exactly. Shiru finishing herself. I think people are so confused. Tash try another attempt but not Kanyari. Kanyari, usilale. Ukweli mnataka kunyang'anya mwanaume watoto wake. Be careful, watoto wafikishe 18 years tutawacheka tu. Kanyari remains their father, aowe apate wake. I think kids to come to America where grandma, aunt and Tash works would be more favorable to them. No man can really love children without their mother. It is the mother who he loved. The children were just a trailer that she could not leave behind. They were given an accommodation into Tash's life. That is why he kept on allowing Kanyari to take care of the big burden of school fees. Sasa Shiru ulikosea sana. Ona sasa confusion umeletea watoto. Why accept Kanyari's children support kama ulikuwa umeoleka na mtu anawapenda? Mngeongelelea watoi bila Kanyari. Tamaa, lakini huyu Tash ni kama akili hakuna. Utaanza aje kupigania watoto wa mwanaume mwingine na ako hai? Hapo hakuna ndoa. Kanyari supporting you for the first time. Chukua watoto sasa. Tash is the current husband and he is the one responsible with the kids. Shiru, keep off Betty's children. Na huyu Shiru wa GP siashughulike na watoto wake. Wakati alitoka kwa Betty alizima simu, but saa hii ni yeye anapanga vile familia ya wenyewe itakaa. The problem is that the father is alive and he is a public figure. He is known to everyone. Kanyari achukue watoto wake. Tash was there because of Betty. Whether he loved the kids or not, had to be there because of Betty. Now Betty is gone, Kanyari has been there for them. Aki tuwacheni kuongea sana. Sijasikia Tash akisema anataka watoto. Ni ile shamba ya Kiambu inapiganiwa. Properties za Betty ziwekwe vizuri hadi watoto wa grow waweze kusimamia. Nimeamini ukweli huwa It's simple. Tash to bury his wife, Kanyari to have back his kids. Niko na headache, sitaki maswali. Ama wewe Shiru wa GP utoke kwako uolewe na huyu Tash, unamfuata sana na kumtetea. Wewe Shiru, mbona ulizima simu? Huyo Betty angekufa. I think hawa tu marafiki ndio walikoroga hii ndoa, Kanyari na huyu Madam Betty. Watoto wapewe mama ya Betty, Hawa wanaume wote wataoa. Biological matters. Munyang'anye mtu watoto wake na yuko hai na ana uwezo. To make the matter worse, alikuwa anawasomesha. Mr. Mzungu job yake ilikuwa pale pale. Pressure no. Watoto ni wa Kanyari. Kisheria, even traditional. Shiru wa GP, wacha za ovyo. Blood is thicker than water. Ulizeni Shiru kama ako na insufficient balance na Tash am their sensor count. Lawyers wa Kamkunji, wacheni siasa. You can't adopt kids when the parents are still alive and able to support. Uwe, Shiru wa GP kwenda kabisa. Kwani huyo mwanaume ana begu? Aachane na begu ya Kanyari. Biological father, Mr. Kanyari apewe watoto wake please. Kama mzungu alikuwa baba yao, angekataza Kanyari asiwasomeshe from the beginning. Na sioni aha, mnapigania watoto wa mtu ako hai. According to the Bible, who have blessings to children between Tash and Kanyari? Si huyu Shiru wa GP alifunga simu kama venye afunge simu tu kama vile alifungia Betty after kuachana na yeye. Juu anakazana kusaidia Tash hivi. When Tash and Kanyari are in good terms and I know wanaweza tatua venye kutaenda. Kanyari two term, Kanyari for children. Sasa mbona hawa wanapigania watoto wa wenyewe? Kanyari apewe mbegu zake period. Tash angetaka watoto angezaa. Shiru kindly, we are hurting. We are all hurting. Na hope unajua uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Wanatamani sana hao watoto wa Kanyari. Shiru wa GP anataka bwana ya Betty, Tash. Anajinyang'anyia stori za watoto. Hata yeye anajua ni Kanyari anafaa awe na watoto wake. Kwani huyu Tash azalishi ndio ang'ang'anie watoto wa mwanaume mwingine jamani? Shiru, kama tunataka watoto, wewe na Tash zaeni wenu, wachaneni na wa wenyewe, wanafiki nyinyi. Mimi si lawyer lakini ningesema watoto wakae na dad, Tash ama mama Betty. Kanyari hata kama ni baba yao hapana. Kazi ya Tash ilikuwa kukaa na watoto, sio kulea. Sio kulea watoto. Kanyari was doing so. So the time of being of a good step dad has come to an end. If Kanyari atamake watoto wakae, alipe Tash expenses ametumia kwa hao watoto. Children custody sio mchezo ya watoto. Watoto wana baba, rudi tu US na urudi soko. Utapata mrembo anataka watoto weupe. Please, mpe watoto wake Kanyari. Aki Shiru wa GP, si uache watoto watulie. Kanyari is the biological father to those kids, but he's not the father figure. Zile vitu huwa anafanya huko TikTok hawezi kaa nao watoto. Wapee Kanyari watoto alafu waoane. Let Tash have those kids since he's been with them all along. Kanyari, don't worry, do your duty, watoi watakam. Shiru ako na mambo hii familia, ako na mambo na hii familia. Saa hii ndio nimejua watoto sio wa Tash. Nyinyi mnatumia uongo ndio mchukue mali. Mbona hakufuatilia watoto mapema? Ei, hapo kuna mambo. Msipeane watoto kwa Kanyari, hakukuwa anawapenda. Shiru hata watoto wa Betty na Kanyari hawamuhusu. Hata Tash achana na watoto. Kanyari achukue watoto. Shiru, watu hawa Kanyari na Betty walijifunika blanketi na kitanda kimoja wakapata watoto. Sasa Tash na Shiru amkuwa kuwa covenant alimake yeye mlikuwa watoto mpe Kanyari. Watoto wataenda wenyewe to whom they prefer. Let's wait and see. Kids always choose who they are safe with. Watoto ni wa Kanyari. Hata Betty aliambia watoto wake better wakuwe na huyo Guy wa 310 times kuliko kuwa fatherless. So alikuwa anajua chenye anasema. Kanyari akae na watoto wake, Shiro kauze mashamba ukimbanga. Tash na wewe enda kazae ujue kulea watoto wako. Huyo Shiro kuna game anacheza hapo, nimemuonea 18, anadhani watu ni wajinga. Hapa na yeye niko nyuma ya Kanyari. Jamani, si watoini wake. Hata kama huyo Kanyari ako shortcomings, huwezi mkataza haki ya watoi wake. That's why watu wengine wataki kuolewa, juu wanataka watu wafanane na wao. Shiro, acha upuzi wake. Kanyari ako na right ya watoto wake. Kanyari amekuwa akiwatunza watoto wake. Sasa hivi mnaona hafai nonsense. Tash, kwani wakati huo wote hakuwa na nguvu za kutafuta wake na Betty? Ama shida ni nini? Ama alikuwa ameolewa? Hai, watoini wa Kanyari apewe mbegu zake. Kanyari hafai kupewa watoto, maybe wapewe shosh. Why does this Shiro wa GP marry Tash and give him children instead of running up and down na watoto wa Kanyari? Shiro no Betty and her wishes too. This man love this kid, let him be given the kids. Tash ako na mapepo. Kwa nini mke wa kwanza alikufa, tena Betty amekufa? Anafaa achunguzwe. Huyu Shiro wa GP ni nani? Ako na kierere hivi na watoto wa wenyewe. Kuna talk ninasikia ati walirudisha dowry. Kuna maandishi waliandikiana ama wakaenda kotini. Msitubebe ufala. Tash atafute mwingine amuoe, achana na watoto wa wenyewe. Watoto wakishakuwa ndio watajua waende wapi, endeleeni kuwa confused tu. Huyu mama akae kando na familia ya watu ama anamezea Tash mate. Eti rafiki. Sasa mnataka kujua mambo ya familia ya wenyewe badala ashughulike na ya kwake. Jinga sana. Let her get married to Tash so that they can get their own children. Wachana na watoto wa wenyewe, tafuta wako bana, bure kabisa. Si huyu mzee apeane watoto wa wenyewe bila kusumbua, alikosa nini wakati wake? Shiro, jipe mtu sasa, usiseme hakuna mwanaume nafasi hiyo. Huwezi ng'ang'ania watoto wa mtu ukiwa mwanaume. Kanyari apewe watoto wake. Shiro apumzishe rafiki yake, maisha ya watoto ashughulike yake. Huyu ndio analeta vitina kama ametake over aseme. Shiro wa GP apeane watoto wake. Stop interfering with people's children. This is against God. Kanyari ndio alizaa watoto. It's too early kukimbisha Tash kwa lawyer. At the end ilete Tash shida wakati anataka kuoa. Remember Tash was doing all for the kids cause ya mapenzi na mama watoto, but she's gone. Atalea hao watoto. Na huyu Shiro wa GP hata kama alikuwa rafiki wa karibu po, ana behave ni as if bila yeye hao watoto wa Betty hawatapumua, kwani hana watoto wake? Shiro na yeye pia si akaoleke bwana wawili, aache kujipendekeza kwa Tash. Watoto wapewe baba yao. Acha moshene wa nyumba za wenyewe. Kwani huyu Tash ni tasa? Anang'ang'ania watoto wa mwanaume mwingine na ako hai. What prevented him to have his own with Betty? Hata kama Kanyari was bad to Betty, he is the father. Tash kama sio tasa, atafute wake. Huyu Shiro wa GP si achukue Tash wazae watoto wao na wachane na familia za wenyewe. Shiro ako na mambo na 310 kama wamewahi kwaruzana mahali. Shiro wa GP anafaa ajiondoe kwa shughuli ya watoi. Tash achukue wake aende na wao na Kanyari apewe wake. Kama Tash hana bas, ajipe shughuli Na aoe mwingine mwenye ana watoto. Betty ni kama hakuwa amemwamini kumzalia. So guys, allow me to end this video here. Juu naona hizi comments ni mingi sana. So tupatane kwa next video.